Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumefika katika Soweto, inaitwa Soweto.
Soweto.
Soweto, kijiji ya Soweto. Ati majina, hebu nikumbushe wanakuita nani?
Francis Drango.
Francis Dirango. Aya, lete hiyo swali umeuliza.
Nauliza kwa nini Waislamu haibagi kwa kanisa?
Kwa nini Waislamu hatuimbi kwa msikiti? Ni kwa sababu hakuna amri ambayo tumepewa katika Qur'ani nzima tuwe tunaimba. Amri ambayo tuliopewa katika Qur'ani ni 22:77 Qur'ani. Amri lete tu nikushikie, sije tena ukarudi huko kwote.
Angalia hapo. 7.
22:77 Qur'ani. Amri tuliopewa ndio hiyo.
Amri tuliopewa. Angalia hapo.
Angalia na macho yako vizuri.
22 ni Qur'ani, eh? Hujawahi ona. Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili.
22:77. Hiyo ndio Qur'an.
77 ndio.
Najua.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, salini, rukuuni
Naam. Asante. Salini, rukuuni, tunaambiwa tusali na turukuu, tunarukuu namna hivi. Ehe.
na sujuduni
Na tunasujudu, tunapeleka uso wetu chini. Ehe.
na muabuduni Mola wenu,
Hapo tunaambiwa ndio tunamwabudu Mwenyezi Mungu Mola wetu, na tufanye mema ili tupate kufaulu.
na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
So ukiona mtu anafanya kuabudu anapeleka uso chini, anaambiwa afanye hivyo ndio apate kufaulu. Sisi hatujaambiwa tuimbe nyimbo. Yeah. So walioambiwa waimbe nyimbo sijui ni kina nani, kwa sababu sijaona Wakristo wameamrishwa mahali waimbe nyimbo. Sikiza Biblia nayo inasemaje kuhusu mambo ya nyimbo 6:5 Amosi.
Amosi. Mambo ya Amosi. Haya. 6.
5.
Nyinyi mnaoimba, angalia hapa.
Angalia, nataka uangalie vizuri. Ehe.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Nyinyi mnaoimba, sikiza kwanza, watu wanaimba nyimbo ni za upuzi. So ukiona watu wanasema wanamuimbia Mungu, hizo ni nyimbo za upuzi, kwa sababu Mungu hahitaji nyimbo. Mungu anahitaji ibada, anahitaji aabudiwe. Malizia.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi,
pamoja na sauti za vinanda
na huwa katika nyimbo si kuna vinanda?
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi
Ehe, sikiza sasa. Ehe. Na unajifanyishia vinanda vya namna nyingi, na wanasema ati wanaimba kama Daudi.
kama vile Daudi.
Malizia.
Nyinyi mnaokunywa divai
Nyinyi tena mnakunywa divai, hata wewe unakunywanga divai. Mkisema ni nini? Sikiliza, teremka tena katika bakuli, kwa sababu inawekwa katika ile kinini yake.
katika mabakuli
Ehe.
na kujipaka marahamu iliyo nzuri.
Na kujipaka. Ehe. Sikiza, hizi nyimbo Mungu amesema ni za upuzi. Yeah. So kuimba hizo nyimbo Mungu anasema ni za upuzi. 5:20 hiyo hiyo Timotheo.
Hiyo 5:20, 5:23.
23 Timotheo hiyo. Ndio unaona sisi kuimba hakuna. Ukija sikiza Mungu anasemaje, angalia hapo.
Niondoleeni, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Niondoleeni. Mungu hataki nyimbo, Mungu anataka ibada, aabudiwe.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu anasema nyimbo hizo mnaimba ni kelele. Mungu hataki hizo makelele. Mungu anataka aabudiwe. Mungu hataki kuimbiwa nyimbo. Nyimbo enda ukaimbie kansala, enda ukaimbie mbunge, lakini ukiingia katika nyumba ya Mungu ni ibada. Sasa hii tumetoka hapa kwa msikiti kuabudu. Haujasikia nyimbo ama umesikia nyimbo?
Sijasikia.
Hakuna. Tumeenda hapo tumeabudu, tumemaliza, tunatoka tunaenda.
Ndio maana ndio.
Lakini ukiona mtu anaimba, Mungu anasema ni nyimbo za upuzi. Kwa sababu Mungu hajatuma binadamu akaimbe. 23:17 Isaya. Sikiza wanaoimba ni kina nani?
23.
17 Isaya. Watu ukisikia mtu anaimba nyimbo, sikiza anaitwa nani huyo mtu anaimba?
23.
17 Isaya.
Angalia hapa. 17 inasema 23:17.
Ehe.
23 oh, sorry, niko kwa Yeremia.
Isaya 17. Isaya 23. Nataka unianzie 17 ama 15?
23:17. Hata itakuwa mwisho wa miaka 70.
Nianzie juu 15. Nianzie juu 15.
15. Basi itakuwa katika siku ile.
Ehe. 23 Isaya.
Ama ni 21.
23 16 hapa hapa. Taka hapa hapa.
Toa kinubi.
Sikiza wale ule anayeambiwa aimbe. Ehe.
Toa kinubi.
Toa kinubi.
Tembea mjini.
Tena unaambiwa tembea mjini.
Ewe kahaba.
Sikiza, ewe nani?
Kahaba.
Kahaba. Kahaba tunamuitaje?
Malaya.
Aya, sikiza, anaambiwa afanye nini?
Ewe kahaba
Ehe.
uliyesahauliwa, piga vizuri, piga vizuri, imba
Ehe. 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 Imba nyimbo nzuri, imba nyimbo nyingi we kahaba.
nyimbo nyingi upate kukumbukwa tena.
Unasikia, kahaba ndio anaambiwa aimbe nyimbo nyingi ndio aweze
Kukumbuka tena.
akumbukwe tena.
Akumbukwe tena.
Unanipata vizuri eh? Sasa wewe unaimba nyimbo na wewe sio kahaba.
Hapana.
Sasa kwa nini unaimba nyimbo na wewe sio kahaba? Nyimbo tunaambiwa zinaimbwa na makahaba, sio wewe. Kahaba ndio anaambiwa imba nyimbo nyingi ili upate kukumbukwa, kwa sababu alikuwa amesahaulika. Sasa makahaba ndio wanaambiwa watokee waimbe nyimbo nzuri, tena sio nyimbo mbaya, nyimbo nzuri ili wapate kukumbukwa. Ndio unaona sisi Waislamu hatuimbi nyimbo kwa sababu sisi kwanza sio makahaba.
Nimeelewa sasa.
Umeelewa?
Nimeelewa sasa.
Kwa nini na wewe kama umeelewa usijiunge uwe Muislamu? Unabakia nini huko huko? Ama kuna kakitu unatafuta tu kanisani?
Unajua sasa tumeonana leo. Lazima sasa mtu afikirie tena, ndio sasa ajiunge sasa.
Lazima uende ufikirie kwa sababu tumepatana leo. Lakini mimi nina swali, ukiwa unatembea hapa Soweto, saa hii unajua mambo imekuwa ngumu hii nchi ya Kenya. Unatembea tembea hapa Soweto ukapata 1000 hapa imeanguka. Utaichukua ama utaenda ufikirie fikirie ndio ukuje kuchukua kesho?
Naichukua mara that that.
Sasa 1000 kama utachukua mara that that, 1000 na uzima wa milele nini kubwa?
Uzima wa milele.
Sasa kwa nini unaacha uzima wa milele unataka kwenda kufikiria, lakini 1000 ambayo utatumia siku mbili ishe unataka kuichukua that that? Sikiza Mungu anasemaje kuhusu Uislamu 3:19 Qur'an. Ungenipatia tu. Najua uki nini hivyo. Naona nafasi nini? 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'ani inasema. Angalia hapo. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki Tunaambiwa bila wasiwasi dini ya ukweli mbele ya Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu.
Sasa na je, mtu akiwa na dini nyingine ambayo sio Uislamu, Mungu anasemaje? 3:85 hapo hapo, na umuonyeshe, manake mimi naona huyu ni msomi. Huyu ni msomi sana.
Angalia hapo. Na anayetaka
Na yeyote, and whoever seek a religion,
dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitakubaliwa kwake.
Mungu anasema hawezi kubali dini nyingine kwa sababu yeye ni mmoja. Hawezi kubali dini mbili ziwe ati ni za kwake. Hapana, njia ya kwenda kwa Mungu ni moja peke yake.
Naye akhira, atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho So ukienda kwa Mungu na dini nyingine ambayo sio Uislamu, Mungu anasema siku ya mwisho wewe ni watu wenye Sasa wewe unatafuta hasara ama faida?
Hasara. Mimi nataka faida.
Na faida tumeambiwa ni uwe nani?
Muislamu.
Muislamu. Na hasara wewe unaendanga wapi kuabudu?
Naendanga Catholic.
Catholic ambao ni Hebu sikiza 11:17 Korinto wa kwanza.
kanisa.
Pole lakini kama unaendanga Katoliki ndio wanasema
11:17.
Nasadiki mina sadiki nasadiki kwa
Mungu Baba.
Baba.
Ai. Sikiza 11:17 kama unaendanga huko. Pole lakini.
Lakini hapa.
angalia Biblia
11:17 wa Korinto ni wa kwanza.
Naam, inasemaje?
Lakini katika kuagiza haya, si wasifu.
lakini katika kuagiza haya Kwanza, kitu ya kwanza hamsifiwi.
Ya kwamba
mnakusanyika
si kwa faida bali kwa hasara.
Na katika Qur'an tumeambiwa yeyote anayetafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu inakuwa katika hasara. Na Biblia nayo inasema kuna watu wanakusanyika sio kwa faida bali kwa hasara. Hebu tuone wanakusanyika wapi kwa hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Ala, kumbe Biblia nayo inasema mkutaniko wa kwanza wa hasara inapatikana wapi?
Kanisani.
So wewe ukienda kanisani unaenda kuchukua nini?
Hasara.
Hasara.
Hasara. Na mtu akienda kwa Mungu akiwa na hasara siku ya mwisho ataenda wapi?
Kwa shetani.
Sio kwa shetani. Hakuna anga mahali kunaitwa kwa shetani.
Shetani hana makao.
Motoni ni kwa Mungu, peponi ni kwa Mungu. Yote ni Mungu ameumba. Shetani hana chake. Nani alikudanganya ati utaenda kwa shetani? Shetani hana kitu yake. Hata shetani kuishi anaishi kwa uwezo wa Mungu. So wewe kama umekataa Uislamu mwishoni unaenda moto?
Motoni.
Sasa wewe unataka kwenda kwa hasara ama faida?
Kwa faida.
Faida. 30:30 Qur'an. Faida iko hapa. Hebu angalia. 30:30 Qur'an. Al-Qur'an nasemaje?
Angalia hapo.
30:30.
Basi uelekeze uso wako Uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Naam. Naam. Asanti.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Mwenyezi Mungu Asanti.
Yaani dini hii ya Kiislamu,
Yaani dini hii ya Uislamu
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Yaani Uislamu inafika sawasawa na umbile la binadamu. Asanti.
Hakuna mabadiliko, katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Sio kama hapa Kenya venye tumeletewa LGBTQ. Wamefanya makosa sana kuleta ushoga katika nchi ya Kenya. Na aliyeleta Mungu amlaani, kwa sababu wameleta, wamepitisha pitisha hapa kwa koti na wamefanya makosa makubwa sana. Sikiza habari.
Hiyo ndio dini iliyo ya haki.
Yaani hii Uislamu ndio dini iliyo ya kweli, lakini watu wengi kama wewe Watu wengi hawakuwa wanajua.
Lakini watu wengi hawajui.
That's why tunatokea kuwaeleza, kwa sababu hamjui kama Uislamu ndio dini ya kweli na ndio dini ya haki na ndio dini ya watu wote. That's why tunajitokeza tunakuja kukuambia. So ujue kuanzia leo Uislamu ndio dini ya watu wote.
Watu wote.
Sasa wewe kwenda kanisani basi itakuwa unaenda labda unataka tu labda upate sadaka huko, lakini kama unataka ukweli wewe njoo kwa msikiti. Maanake kwa msikiti ndio ukweli ulioko. Yeah. Kwa nini? Kwa sababu misikiti yote ni ya nani? 72:18 Qur'an.
72:18 inasema. Angalia hapa.
Angalia misikiti yote ni ya nani? Sio ya binadamu. That's why hujaona picha hapa. Hapa umeona picha ya na bibi yake imewekwa.
bibi na bwana
Umeona hapa?
Hapana.
Lakini ukienda kanisa zingine pale mimi naona kuna picha ya bibi na bwana, si ndio?
Wapi hapo?
Hizi kanisa zingine hizi za kiroho naona wanaweka picha ya bibi na bwana. Sasa utawekaje nyumba ya Mungu picha ya bibi yako na wewe? Sikiza, misikiti ni ya nani?
Na kwa hakika, msikiti yote
Na kwa hakika misikiti yote, mahali popote unaona msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
ni ya Mwenyezi Mungu,
So misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio ya binadamu yoyote. Na ndio hata wewe tunakukaribisha hapa kwa sababu wewe ni wa Mungu na msikiti ni ya Mungu. Ndio tunakukaribisha hapa. Anipata vizuri eh? Lakini kanisani kuna balaa. 2:12 Ufunuo wa Yohana. Unaona wewe kwanza umetoka sehemu ya Central, si ndio? Haya, sehemu ya Central kuna wimbo wanaimbanga ate saitani doretha waigereire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku, si ndio wanasema?
Eni.
Ati shetani uliingilia wapi ukaondoa kiti ya mhubiri ukaweka kiti yako kwa kanisa, si ndio?
Niguo maugaga.
Hujai jua walitoa wapi? 2:12 Ufunuo.
2:11 inasema hivi. Yeye aliye na sikio.
Kwanza wewe uko na masikio, na hii mambo inazungumzia watu ambao wako na masikio. Sikiza habari.
Yeye aliye na sikio, na alisikie neno hili,
yeye aliye na sikio asikie neno hili
ambalo Roho ayaambia makanisa.
Wewe unaamini mambo ya Roho? Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Sikiza sasa, Roho anaambia makanisa. Anaambia makanisa nini?
Yeye ashindaye, hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
yeye ashindaye Yaani yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Asanti.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Haya ndiyo anenaye aliye na huo upanga mkali
yeye wenye makali
kuwili, na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi.
na pajua ukaapo Sikiza, na kupajua ukaapo hapo kanisani ndio penye kiti cha enzi
cha Shetani.
Ala, kumbe Biblia nayo inatuambia kiti cha shetani kiko wapi? Ate saitani waigereire kũ Ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku.
Pole.
Ati shetani uliingilia wapi ukatoa kiti ya mhubiri ukaweka yako kwa kanisa? So kiti ya shetani tunaambiwa iko kanisa Na wewe unaenda mahali ambapo shetani yuko.
Kanisani.
Na ndio unaona kila Jumapili mnatoa shetani na haishi.
Hapana.
Unakataa andiko ya Biblia?
Hapana. Tunaenda kanisa kuomba, kuomba Mungu.
Mungu. Asante. So mkienda kanisani mnaenda kwanza, wewe unaenda kanisa gani?
Catholic.
Wewe unaenda Katoliki. Na mkienda pale Katoliki mnaenda kuomba Mungu. Huyu Mungu anaitwaje?
Si Mungu wa Mungu.
Mungu ni sifa, ni venye unaweza sema dereva. Dereva ni mtu anaendesha, Mungu ni muumbaji. Sasa anaitwaje jina yake original?
Mungu wa ukweli.
Ati anaitwa Mungu wa ukweli.
Mungu ule aliye juu.
Ule aliye juu.
Mungu aliye juu.
Mungu ndio unaabudu. Kabisa.
Kabisa kabisa.
Bila wasiwasi.
Bila wasiwasi.
Asante. Na ukienda pale Katoliki, Kuna sanamu?
Si sanamu.
Ni nini iko pale?
Ni picha iko pale ya Yesu.
Mimi sijauliza ile mambo ya picha. Ndani ukiingia kuna sanamu ile ya Mariamu na kuna sanamu ya Yesu. Sanamu, achana na picha. Sanamu iko?
Iko.
Asante. Sikiza huyo Mungu wa kweli anasema.
Si sanamu. Ni
Hiyo mchoro si ni kama mchongo, kama mchongo ndio sanamu.
Hiyo mchongo.
Because hiyo sanamu sinakaa kama binadamu.
Ni kama Yesu.
Kama Yesu. Kwani Yesu alikuwa mzungu?
Yesu si Yesu. Si Yesu, Yesu si mzungu.
Lakini ile sanamu iko na mchongo ya mtu kama mzungu, si ndio? Sikiza inasemaje 21 Kutoka. Hii mambo ya sanamu achana nayo.
Mambo ya sanamu, sikiza baba.
Sikiza habari. Lakini watu huyu ujumbe imekuwa hamjaupata kwa wakati mrefu. Hebu sikiza.
Angalia. Ni kitabu cha Kutoka.
21 ndio nataka ione vizuri.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu ndiye alinena haya maneno yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako,
mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Sikiza, Mungu ndiye amewatoa watu katika nchi ya Misri, wana wa Israeli.
Katika nyumba ya utumwa.
Tena Misri ilikuwa ni nyumba ya utumwa. Asante.
Usiwe na miungu mingine.
Sikiza, anawaambia usiwe na miungu mingine Muonyeshe ndio aone.
ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ala, Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Na nyinyi Katoliki mmejifanyia sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
So nyinyi mnaipinga Biblia na mnampinga Mungu.
Mungu.
Kwa sababu Mungu amesema usifanye sanamu ya kuchonga, lakini nyinyi kwa jeuri mmefanya sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Na Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Kwa nini mnamkosea Mungu?
Hatumkosei.
Rudia hapa. Mungu anasema usijifanyie sanamu. Rora dugekerere sanamu. Rudia hapo, Usijifanyie sanamu Teremka.
Usijifanyie, angalia hapa. sanamu ya kuchonga. Wala mfano wa kitu chochote.
Sikiza, Mungu anasema usijifanyie sanamu ya mchongo wala wa kitu chochote kilichoko
kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Unasikia, Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga ya kitu chochote kiko juu mbinguni wala kilichoko chini ya dunia.
Ya dunia.
So kuanzia leo inafaa zile sanamu ziko pale Katoliki uende
utoe.
Unaelewa kwa nini unatoa? Kwa sababu Mungu anasema sehemu ambayo kuna sanamu hakutakikani ibada. 10:14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Kumi.
Unaenda kuomba sehemu kuna sanamu, makosa makubwa sana. Sanamu achana nazo, takuletea matatizo. 10:14.
Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni Ala, Mungu anasema ukiona mahali kuna sanamu kunafanywa ibada ukimbie.
Ukimbie.
So wewe unafaa ukimbie kutoka Katoliki.
Catholic.
Ukikimbia kutoka Katoliki sasa utaenda wapi?
Kwa Islam.
Kwa Waislamu. Karibu sana.
Karibu sana.
Basi mlango iko wazi kwa Waislamu, kwa sababu hapa kwa Waislamu hakuna sanamu utapatana nayo.
Sawa.
Yeah, nafasi iko.
Na niulize, si kuna wengine wanakunywaga pombe?
Uliza. Naam.
Waislamu.
Naam. Kuna Waislamu wanakunywa pombe Asante sana.
sana.
Muislamu akinywa pombe ameteleza. Na nipata vizuri eh? Amefanya makosa kama yeye mwenyewe. Na kunywa pombe kwa Muislamu hakujamtoa kwa kuwa Muislamu. Hapana, hiyo ni kuteleza, ameteleza na anafaa atubu, arudi kwa Mungu, awachane na pombe. Kwa sababu pombe Mungu ametukataza katika Qur'an. Hebu angalia Qur'an inasemaje kwa yule Muislamu anayekunywa pombe 5:90.
5:90.
Angalia vizuri.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari,
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi angalia vizuri, ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli,
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli, yani uganga, na kwa vinginevyo, vyote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani, Basi jiepusheni navyo, ili mpate kufaulu mukatengenekewa.
Basi jiepusheni navyo Unaona, so Muislamu anaambiwa kama anakunywa pombe anafaa achane na hiyo Kwa sababu anafanya makosa.
pombe. Juu Unajua nafanyaga huko karibu na majengo huko.
Kwa sababu Qur'ani. Naam baba.
Na si Waislamu ni wengi huko.
Naam.
Na wanakunywaga pombe. Sasa nashangaa.
Naam.
Nyinyi mnachukia. Sasa nimesikia mkisema ati pombe ni mbaya.
Naam. Naam.
Na wengine wanakunywa huko.
Kabisa. Ni sawa sawa, unaona kuzini ni vibaya, lakini Muislamu akifanya zinaa anafaa awache ile zinaa. Unanipata vizuri eh? So ni binadamu yeye, anaweza teleza akafanya makosa. Sasa kama uko na Muislamu ambaye anakunywa pombe, ndio unaona tuko na msikiti, huwa wanapewa mawaidha, wanaambiwa waachane na ile pombe kwa sababu haina faida na ni madhara, ni uchafu. Unaona eh? So kama wanakunywa wanakatazwa. So Muislamu kunywa pombe ni makosa, kwa sababu tunaambiwa pombe ni uchafu, alafu ile pombe madhara yake ni mengi kuliko faida yake. Unanipata vizuri? So wanafaa waachane nayo. Yeah. Wao ni makosa wanafanya kukunywa pombe wakati Mungu amekataza watu wasinywe pombe, kwa sababu pombe ni uchafu.
Nimesikia sasa.
Unanipata vizuri eh? So yule ni mtu amefanya makosa na hatuwezi kuhukumu Uislamu kwa sababu ya mtu mmoja amefanya makosa. Uislamu unahukumiwa kulingana na Qur'an.
Na nikuulize, na mwenye anakunywaga hapa na anakuja kwa mosque hapa na si anaingiaga tu,
Lete swali. Naam. Anaingia, huwezi mzuia.
Huwezi mzuia?
Huwezi mzuia kwa sababu hii nyumba sio ya mtu. Hii nyumba tumekuambia msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa nitazuiaje mtu kuingia katika nyumba ya Mungu? Lakini yeye anajua anafanya makosa kwa mujibu wa Qur'ani, hafai kunywa. So akiingia kwa msikiti anajua ni makosa, labda amekuja kutubu na akaachana na pombe. Lakini mimi sina ruksa ya kumfukuza kutoka kwa msikiti. Msikiti sio nyumba yangu ati nimeweka wana masajida lillah, hii ni msikiti, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa nyumba ya Mungu siwezi fukuza mtu. Hata wewe ukija siwezi kukufukuza. Ukija unakaa hapa kando, unaona venye watu wanasali, kwa sababu hii ni nyumba yako pia. Hii ni nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu utafukuza nani? Unaona? So akija akiwa mlevi tunamueleza, na ndio ndani ya msikiti kuna mawaidha, wanaelezwa wachana na pombe, na pombe haina faida katika maisha yako. Unanipata vizuri eh? So mtu akiwa mlevi tunamkaribisha kwa msikiti pia na tunamkataza kunywa pombe kwa sababu pombe ni haramu, haina faida katika mwili wa binadamu. Yeah.
Sawa. Nimeelewa sasa.
Swali lingine.
Sasa swali lingine ambao uko nayo ama umebakisha wapi?
Sina swali lingine.
Na kuwa Muislamu uko tayari ama bado?
Bado.
Na hapo bado ndio nilikuwa nataka nijue nini hicho kinachokuzuia sana usiwe Muislamu, ama unaogopa nini haswa?
Hakuna kitu naogopa, lakini
Unataka tu uende motoni?
Sitaenda motoni, lakini niende nifikirie sasa.
Uende ufikirie. Sisi Waislamu
Nakwambia mwenye rafiki yangu.
Naam.
Tunakuaga na yeye.
Naam.
Na anakujaga hapa kwa mosque.
Oh, ni Muislamu.
Ni Muislamu.
Naam.
Na sasa tutaenda nimuulizie vizuri.
Na mnakunywanga na yeye?
Yes.
Sasa kama mnakunywanga na yeye utaenda kumuulizia vipi?
Utaenda kumuuliza nini?
Na yeye kidogo ameteleza pia, anatakana arudishwe katika njia vizuri. Sasa sisi ndio ungeulizia vizuri tukuelezee, kwa sababu yeye ile kunywa pia ni kuteleza, ameteleza, lakini hajatoka kuwa Muislamu. Bado yeye ni Muislamu, na ndio namuonanga anakuja na anaswali msikitini. Unanipata vizuri eh? So kuwa ati nini ni kuteleza, na yeye anajua kwa nafsi yake hapa ninateleza. Unaona eh? So anafaa arejee katika njia iliyo sahihi. Lakini wewe ndio tunakualika pia na wewe uwe Muislamu. Kuwa Muislamu hakuna membership card. Hakuna membership card. Na uzuri ya kuwa Muislamu, unaingia msikiti yoyote ambao unaiona, ukisikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, unaenda unaingia kwa hiyo msikiti. Ashhadu an la ilaha illallah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, yani Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unaona eh? Ukisikia hiyo unaingia kwa ile msikiti iko karibu. Sio kama wewe unatoka hapa Soweto ati unaenda kanisa yako iko Kawangware ati ndio unaenda kanisa yako.
Ya Kawangware huko. Hakuna.
Hapana. Wewe unaingia ile msikiti iko karibu. Ndio uzuri ya Uislamu. Yaani mambo yake ni wepesi. Muislamu ukifariki hakuna mambo ya kupelekwa mochari ama nini. Na wale watu wanadanganyana ati mtu akifa akiwa Muislamu ati anatolewa matumbo. Hakuna kitu kama hiyo, hiyo yote ni uongo. Mtu akifa akiwa Muislamu anazikwa.
Nafanyiaga Gikomba.
Unafanya Gikomba? So wewe umekaa na Waislamu unajua jua.
Kabisa kabisa.
So unajua hizo ni propaganda kusema ati mtu akifa anatolewa matumbo.
Ni uongo.
Unajua hiyo ni uongo eh? So wewe unajua jua. Basi karibu sana katika Uislamu. So hiyo ndio yetu na tumekufikishia na tumekueleza ndio haki na haki Haki hatuwezi kulazimishia mtu.
Swali yako baba. Yako, njoo uulize swali.
Hatuwezi kukulazimishia, lakini kazi yetu ile tumepewa na Qur'ani, kazi yetu ni kufikisha.
Na Waislamu kwani mabibi hawaendagi kusika mtu?
Mabibi, hebu rudia hiyo swali.
Sijai ona bibi kwa matanga ya Waislamu.
Matanga aje yani?
Yani mazishi ya Waislamu.
Oh, mazishi. Wanawake wanaenda kuzika. Watu ndio hawajajua. Wanawake wa Kiislamu wanaenda, wakienda makaburini wao wanakaa kando. Wanaume ndio wanaenda pale kwa shimo, kwa sababu hiyo shughuli ya kupeleka mwili pale na kuteremsha ni ya wanaume. Wanapatianisha hivi, wanateremsha. Wanawake wanachukua magari hapa, tunaenda nao hata Kariakoo, tunaendanga nao. Hata juzi tulikuwa na msiba hapa, wakati mama yetu mmoja alifariki hapa, wanawake tuliwabeba hapa tukaenda Kariakoo, wakakaa kando, lakini wanaume ndio wanaenda kuzika. Wanawake kama huyo mwanamke alikuwa amefariki hapa, ameoshwa na wanawake, kwa sababu sisi wanaume hatuwezi kwenda kuosha mwanamke. Unaona eh? Anaoshwa na wanawake, alafu anafungwa ile kitambaa inaitwa sanda. Tunatoka hapa sasa, akiwekwa kwa hiyo jeneza, tukitoka hapa tukifika makaburini, wanawake wanakaa kando, kazi yao imeisha. Inabaki kazi ya wanaume kuteremsha na kuweka mchanga. Hiyo ni kazi ya wanaume. Lakini wao wanaruhusiwa, wanaenda wanasimama pale kando.
Sasa naona wakibebwa na mashela. Kama mama amekufa, kitambaa iko juu ya mashela.
Naam.
Mwanaume hakuna. Hiyo leso.
Inawekwa hata mwanaume.
Inawekwa yote.
Hata mwanaume inawekwa ile
Ile leso ile
inawekwa hata ya mwanaume. Labda kama haijawekwa, labda hakukuwa hiyo wakati. So inawekwa ni kufunika tu ile asionekane na watu wote barabarani, unaona?
Si kufunika hivi. Kuna kitambaa ingine. Mashela iko kama jeneza tu.
Ndio hiyo nakwambia.
Inawekelewa juu.
Ndio hiyo hiyo lazima inawekelewa hata ya wanaume. Mwili iko ndani, alafu inafunikwa juu. Ile kufunika juu ni kwa sababu mwapita kuna watu na nini. Na nipata vizuri eh? So ukifika pale kaburini inatolewa hiyo shuka ya juu, alafu anavurutwa akiwa amefungwa sanda. Sanda ndio anafungiwa hapa na anateremshwa nayo kaburini. Kwa sababu sisi hatuziki mtu na sanduku, hatuziki mtu na suti. Suti mtu anapewa akiwa hai. Hatuwezi zika mtu na suti. Wewe utawekaje suti 30,000 kwa mchanga? Akili yako inafanya kazi? Si afadhali hiyo suti upatie watu wako hai? Sasa sisi hatuziki na sanduku. Sanduku ni ya 300,000. Hiyo 300,000 si afadhali tupatie watoto wasomee shule? Unaona eh? So mtu akifa tunazika na hiyo sanda. Inaitwa kitambaa nyeupe ndio inazika nayo. So mazishi ya Waislamu inakuwa ni very easy. Haina mambo mazito. Lakini wanawake sio wenye wanaenda ati kuweka mchanga na nini, hapana, hiyo ni kazi ya wanaume. Kwa sababu mwanamke akifika pale kwa shimo anaweza patwa na huzuni akaanguka akaingia hata huko chini, ikawa tena ni kazi kumtoa, amefenti na nini. Lakini wanaume Mungu amewapatia ile kidogo, wana uvumilivu. Yeah, unaona wanaume wana uvumilivu. Yeah.
Sawa sawa.
Ingine ni gani sasa? Ama wewe unaogopa ukikufa utaki kuzikwa siku hiyo hiyo, wewe unataka uwekwe mochari kwanza upumzike mochari mwezi moja, ama unatakaje?
Pigwe na baridi.
Hapana.
Unajua labda ndio hiyo tu unaogopa ati ukifa usizikwe siku hiyo hiyo, kwanza ukae mochari upumzike pumzike. Aha. Shida yako ni gani haswa?
Shida yangu sasa ni vile mmenikuta hapo hapo kwa nini haraka haraka sasa.
Unajua tu sisi tumekupata haraka haraka na tukakupa faida. Hatujakupata haraka haraka tukakupa mambo ya kichwa, hapana. Tumekupata haraka haraka na tukakupa faida. Sasa ni wewe, uamuzi ni wako, lakini hatulazimishi mtu. Qur'ani 2:256 muonyeshe. Hatulazimishi mtu. Sasa kama wewe unataka ukifariki tena watu waweke bakuli huku wakuchangie na nini, hiyo ni kazi mingi mnawekanga.
Hiyo ni kazi mingi unafanya.
Alafu mnatesa maiti, anakaa kwa mochari. Sasa unashindwa hii maiti inakaa kwa mochari miaka yote ya nini? Na mwisho mtazika tu. Vyenye sisi tumezika na nyinyi mtazika tu mwisho.
Hakuna kulazimishwa.
Hakuna kulazimishwa
mtu kuingia katika dini.
Unasikia, dini hailazimishani.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotovu.
Asante. Unaona, hakuna kulazimisha watu. Kazi yetu ni kufikisha, na sisi tumekufikishia. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu, ukufe ukiwa Muislamu. Ukiondoka kama wewe sio Muislamu, kuna hasara huko mbele. So kazi yetu ni kukufikishia na kukueleza hiyo ndio haki ilivyo. Unaona? Sasa ni wewe kudecide.
Sawa.
Sawa eh? Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Haya, karibu sana.
Mimi nataka kumuongezea ingine.
Haya. Naam, na tumebahatika hapa Soweto tumepatana na Onyi.
Tunakuona kwa
Onyi ni mmoja wa bunge la mwananchi. Namuona akisema usiku wa manane Hebu tueleze wewe unaitwaje?
Naitwa Onyi. Usiku wa manane.
Hebu usiku wa manane ni nini?
Usiku wa manane.
Nini inafanyika usiku wa manane?
Nini inafanyika?
Kuna wengineo wanaweza anza kama vile vile nyinyi saa zingine uwaga mnatustua. Saa zingine kuna mtu anataka kwenda kibarua, si unamstua saa 11 asubuhi.
Asubuhi.
Saa 11 asubuhi.
Asubuhi.
Asubuhi, si ndio? Ikifika saa 10 pia unamualert, unamwambia ni aje?
Ni time.
Ni time.
Na wewe unasema
Ikifika saa 2, ikifika saa 2 mnamstua.
Na wewe sasa ni usiku wa manane.
Hiyo ilikuwa ni Mambo mengine.
Ni mambo mengine. Asante.
Hiyo hatuwezi ongelea.
Haya. Karibu mzee, karibu.
Sisi tunakukaribisha katika Uislamu.
Tuko na Onyi hapa. Onyi, tuko naye. Wewe uliza swali yako.
Tunakukaribisha katika Uislamu Onyi, kwa sababu wewe Onyi ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hauko katika umma mwingine, uko katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukienda pale kwa bunge la mwananchi unasema siku ya manane, lakini ujue wewe ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inafaa na wewe pia uwe Muislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ya watu wote. Wajaluo tuko na wengi sana Waislamu. Ukienda Kisumu wapi, Migori wapi, wengi ni Waislamu tuko nao. So tunakukaribisha pia na wewe ujiunge uwe Muislamu, lakini kwa mapenzi yako. Na kama ungekuwa na swali ni vizuri ungeuliza, kama hauna ni vizuri leo tumepatana nayo, tunakuona tu kwa TikTok umezunguka sana, yani kila mahali nakuona kwa social media Onyi usiku ya manane umezunguka sana. Uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Naomba kwa saa hii venye tumekutana takuja tukae na mavigogo kama nyinyi, alafu tuongee 1 2 3 na mambo itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Asante. Asante.
Sawa.
Sawa.
Kwa sababu
Tunakukaribisha, ila sasa tunakuacha na aya moja ya Qur'ani, 626 Qur'ani. Hebu muonyeshe Onyi aione.
Onyi, angalia Onyi.
Ukaondoka duniani na wewe haukuona hiyo moja. Tunakupa tu hiyo moja 626 Qur'ani.
tu Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Mungu anatuambia Tunaambiwa Uislamu ndio njia ya Mungu iliyonyooka. So hata hapa duniani kama utapiga mambo ya siasa na nini, lakini mwisho ujue kuna kuondoka duniani, na Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Na unasikia wenyewe. So ni wewe ujipange, hiyo siku nyingine wewe utatupata tu. Sisi tuko kwa hii msikiti ya Soweto hapa. Wewe ukija wakati wote ukitaka kuuliza swali yote uko free Onyi. Sawa eh? Karibu sana.
Nitakuja.
Najua unakimbia kwa bunge la mwananchi
Na tuko kitu kimoja na tuko kitu kimoja na tutaungana na tutaungana mkono na tutakuja tukae chini mpaka tutathibitisha mambo zote
ieleweke.
Ieleweke. Asante sana Onyi. Karibu sana Onyi.
Onyi, karibu sana.
Kesho tutapitia huko.
Tutapitia huko. Kesho nitakuwa Jacaranda.
Sawa, karibu sana.
Sijafika. Leo kesho nitapita.
Haya, bismillah.
Haya, wanakuita nani? Mimi wananiita Salim. Wewe wanakuita nani?
Karibu dada.
Mimi ni Kevin.
Kevin au Kevo.
Kevo.
Jina la mtaani Kevo. Na nyinyi msifunge biashara ya watu hapo. Kama unataka kusimama simame pande hii, msije mkafunga biashara ya watu. Kevo, wewe Muislamu Kristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana Kevo. Swali gani hiyo ungetaka kuwauliza Waislamu?
Swali ningefaa kuuliza.
Naam.
Ya kwanza ni juu ya siku. The day. Waislamu ni Friday, kuna wengine Saturday na wengine Sunday.
Naam.
Hii siku iko inaambatana aje sasa na Ukristo ama Uislamu?
Asante sana. Kwanza Waislamu hatuabudu Ijumaa peke yake. Waislamu tunaabudu kila siku mara tano. 24:36 Qur'an. Hebu muonyeshe 24:36, na ungekaribia kidogo ali pande hii. Pande hii kabisa, karibia kwake huyu. Kevo hivyo.
Kevo, angalia hapa.
Tupate vizuri.
24:36
36. Hebu angalia na macho yako, angalia na macho yako.
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
waonekane Waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo
Mwenyezi Mungu
ameamrisha
zitukuzwe na humo litajwe jina lake,
na humo litajwe jina lake, yani msikiti,
yani misikiti. Malizia.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Humtukuza humo asubuhi na jioni. Kila siku sisi tuko msikitini. Hakuna kitabu inasema ati watu waabudu Jumapili ama Jumamosi peke yake. Hakuna. Kuabudu ni kila siku. Na Ijumaa, leo ni Ijumaa, tumetoka msikitini. So kila siku tuko msikitini.
Hiyo ni kweli.
Kila siku. Naam.
Sasa nataka ufafanue juu ya kuna Qur'an na Biblia.
Naam.
Nifafanulie juu ya Biblia sasa.
Biblia pia inasema kuomba Mungu ni kila siku.
Nasema hivyo.
18:1 Luka. Watu ndio walijiwekea masiku. Na hii kujiwekea masiku ni makosa, kwa sababu ni mtu kwa fikira zake.
Angalia.
18:1, angalia na macho yako na uone.
Hii ni kitabu cha Luka 18 aya ya kwanza.
Naam,
Akawaambia mfano ya kwamba
akawaambia mfano ya kwamba imewapasa, hebu angalia vizuri, imewapasa kumuomba Mungu unaona, wala So kuomba Mungu na unamwabudu ni siku
imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Siku zote.
Sio siku moja.
Sio siku moja.
Sasa hiyo siku moja ni binadamu alikaa chini akajiwekea, ambao ni makosa. Wengine wakajiwekea Jumapili, wengine wakajiwekea
Jumamosi.
Jumamosi. Ni wao walijiwekea, lakini sisi Waislamu kila siku tuko msikitini. Hata saa hii tukimaliza saa 12:30 utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Tunaingia hapa.
Tunakimbia, tunaenda tunasali mara 5 kwa siku, kila siku tuko pale.
Na kuna mahali nilikuwa nimesoma, for example, kwa msikiti fulani walikuwa wanasema eti none to be worshipped but Allah.
Naam.
No God but Allah. So No God but Allah.
No God. Hakuna hiyo, hakuna.
So is it Allah ndio God ama nini?
Asante sana. Ukiona wameandika none has the right to be worshipped but Allah, ama there is no God but Allah, wanamaanisha God in G. Unaona, hakuna miungu isipokuwa Mungu mmoja Allah, kwa sababu hizi zingine ni miungu. Kuna miungu, unajua God iko na plural. Unaona, kuna God na gods, si ndio?
Kuna G, Kuna miungu, kuna ile G.
Kuna Mungu na miungu, si ndio hiyo?
Yeah.
Unaona, lakini Mwenyezi Mungu haina plural. So sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye hana plural, ambao huwezi kumfananisha na chochote. So hiyo iko sawa. There is no God but Allah and Muhammad is his last messenger. Yani Muhammad ndio mtume wa mwisho.
Ndio mtume wa mwisho.
Yeah. Kuna mitume wengi walimtangulia Yesu, Musa, Ibrahimu, lakini yeye ndio wa mwisho, ndiye amefunga chapter ya mitume. So wale wengine utawaona wanajiita mitume ni feki, ndio wanapeleka watu Shakahola na nini. Unapata vizuri? Wengine tumebaki zote ni binadamu. Hata mimi siwezi kuja nikakwambia ati mimi ni mtume. Hapana, nitakuwa mimi ni muongo. Hakuna hao mitume. Na karibu Ras pia uulize swali moja. Unanipata? Na leo mimi nataka na wewe uapie, usiende mbali. Unanipata?
Alafu swali ya mwisho.
Naam.
Kuna the 10 Commandments.
Kuna 10 commandment.
Kuna kwa Biblia na Qur'ani kunazo.
Naam. Naam.
Na ukiangalia kwa Biblia na Qur'ani haziambatani.
Naam.
Haziambatani.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sababu sheria za Mungu ni nyingi, sio 10 peke yake. Hapana, sheria za Mungu tumeambiwa ni nyingi. Hizo ni Banu Israeli walikuwa wamepewa sheria kidogo tu, wakaambiwa hizi 10 watekeleze. Lakini sheria za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana.
Si 10 zilikuwa za the New Testament.
Old Testament.
Yani ni Genesis.
Ilikuwa haikuwa Genesis, ni Musa ndiye alipatiwa.
Musa. Ni Musa.
Genesis wakati Mungu alikuwa anaumba, hakuna commandments hapo.
Genesis wanasema hakukuwa na sheria, sheria zimekuja wakati wa Musa nyingi, wale wanasema, lakini sheria si tunajua Adamu alipewa sheria, manabii wote walipewa, Nuhu alipewa sheria, kwa sababu Nuhu amekuja kabla ya Musa, alipewa sheria. So manabii wote tunaamini kwa imani yetu Waislamu walikuwa na sheria. So walikuwa wanateremka na sheria, wanaambiwa pakataza wanadamu hii na hii. Na kuna sheria moja inakaa tangu milele ya kuabudu Mungu. Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu. Musa aliambiwa usiabudu Mungu wawili au watatu. So ukisikia mtu anasema Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, amekufuru, because haiko katika maandiko na hakuna nabii alitangaza Mungu ni watatu. Kutangaza Mungu ni watatu, hiyo ni paganism ambayo haiko katika vitabu yote. So Mungu ni mmoja peke yake anafaa kuabudiwa. Na hufai kuabudu Mungu kupitia kwa Yesu, kupitia kwa Musa, kupitia kwa Muhammad. Unafaa kuabudu Mungu direct, kwa sababu Mungu amekuumba na anajua uko hapa na anajua unapumua hewa yake.
So iko sawa in the Bible we have the 10 Commandments.
Naam.
So in the Quran ile ya kwanza imetolewa.
Si tuko na mingi sana. Ya kwanza ni gani? Usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi.
Hiyo sasa ndio imetolewa.
Si ndio hiyo? Hiyo iko kwa Qur'ani, hakuna apasaye kuabudiwa
Lakini hiyo namba, hiyo si hiyo haiko hiyo namba.
kwa Qur'ani.
Interchange. It's not the same.
Hiyo kwanza hiyo ndio ya kwanza katika Qur'an.
If you read the Bible na Quran haziambatani. Kuna moja imetolewa.
Haziambatani.
Hakuna kitu imetolewa hapo.
Katika sheria za Mungu hakuna sheria imetolewa. Kwanza hiyo ya kusema Mungu ni mmoja katika Qur'ani ndio inaanza. Qur'ani 112 anza moja ione.
Huwezi toa sheria ya Mungu.
Huwezi toa sheria ya Mungu namna gani?
Utatoaje sheria ya Mungu? Sheria ya Mungu itolewi.
Na sio yako, unatoa ya nini?
Sheria ni za Mungu, huwezi kutoa. Mungu anayefaa kuabudiwa ni mmoja peke yake, na hufai kuomba Mungu ukipitia kwa broker. Omba Mungu direct.
Sema Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Inasemaje? Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Unaona, na Musa aliambiwa sheria ya kwanza ndio hii. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Hiyo ni ya kwanza kwa Qur'an.
Hiyo ndio ya kwanza kwa Biblia. Hiyo ya kuabudu Mungu mmoja.
Na hii ni Qur'ani.
Sasa tusome Biblia the first.
Haya sawa, tutasoma Biblia.
6:4.
6:4.
Kutoka.
Kutoka.
Hiyo ndio ya kwanza.
Hiyo ndio ya kwanza bwana.
Usiabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja.
Usiabudu mwingine. Mambo ya Kumbukumbu la Torati Kutoka inasema hivi.
6:4 muonyeshe.
6:4 inasema.
Sikia Israeli.
4:6. 4:6. Bwana
Kitabu gani unasoma?
Kutoka.
Kumbukumbu 6:4.
Oh ya Kumbukumbu ya.
6:4. Unaibadilisha tu ukiona imenini.
4 6 4 6 4. Hai inasema hivi. Mambo ya Kumbukumbu la Taurati inasema hivi.
6:4.
Sikia e Israeli.
Sikiza e Israeli.
Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu.
Bwana ndiye mmoja.
Unaona, Qur'ani inasema Mungu ni mmoja, Biblia inasema hiyo ndio sheria ya kwanza, Mungu ni mmoja, sio wawili.
Na hapo chini tukienda vile umesoma hapo, kuna commandment ya pili imeandikwa.
Ya pili inasema ya pili
Iko. Iko.
The same same.
Iko.
Ya pili
Unasema abudu Mungu wako.
Kwa 2 hadi 10.
Hii sio ile iko ile iko na mpangilio.
Hapana, hiyo sio hiyo.
That
Ile iko na mpangilio.
Hiyo iko kwa Mathayo huko.
Hiyo ndio nataka mpangilio wa Biblia na hii.
Kutoka 20.
Ya, hata hapa pia iko.
Hivyo.
Si ndio hata hapa iko.
Hiyo haina mpangilio hivyo.
Usiue wala usizini wala usiibe wala usimshuhudie jirani yako uongo wala usitamani mke wa jirani yako.
inasema usiue
Hiyo ni sheria.
Ya pili inasema waheshimu babako na Si ndio hiyo?
mama yako.
Na Qur'ani pia inasema uheshimu wazazi wako. Ukitoka kwa Mungu lazima uheshimu Yeah.
wazazi, lazima.
Inasema usiue. Qur'ani inasema usiue. Usizini. Qur'ani inasema usikaribia hata hiyo zinaa, wacha kuzini. Yeah. So sheria za Mungu ziko intact. Lakini binadamu ndio wanakuja wakibadilisha kwa ajili ya tamaa za miili yao.
Mahali sikumbuki vizuri.
Hapo ukumbuki ni wapi?
Walikuwa wanasema kwa Qur'an, kuna watu walipatikana kando ya mto wakizini siku ya Sabato.
Naam.
Hapana.
Hawakupatikana wakizini. Kuna watu walikuwa wameambiwa washike siku ya Sabato, walikuwa wanaishi katika kando ya bahari, kazi yao ilikuwa ni uvuvi, walikuwa wakivua samaki. Waliambiwa wasivue katika siku ya Sabato kwa sababu Sabato ilikuwa imepatiwa hao watu walikuwa kando ya bahari. Sasa wao wakavunja ile sheria wakavua, kwa sababu samaki ilikuwa ina nini. Hapo hapo Mungu akakanso hiyo siku ya Sabato kwa sababu wamevunja sheria. Swali utauliza, tulia dakika kidogo. Mungu akaondoa hiyo sheria.
So
iko 7:123 kama sijakosea. 7:123.
Wakati wa nguruwe.
Ndakuja hiyo yako swali, wala sikuignore. Nakuja saa hii. Wacha nimalizane na huyu. 7:163 Qur'ani. 163 Qur'an. 7:163.
Na waulizeni habari
ndio hiyo
za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Ndio hiyo. Unaona ni mji ulikuwa kando ya bahari. Asanti.
Watu wa mji huo
walikuwa
wakivunja sheria ya Jumamosi.
Unasikia, walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi. Waliwekewa sheria gani? Teremka muonyeshe.
Ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
Sikiza, walikuwa wameambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, lakini Unasikia, walikuwa wao wameambiwa wafanye ibada tu hawa watu
wafanye ibada tu. Na kazi yao uvuvi.
ilikuwa Ilikuwa ni uvuvi, maanake walikuwa wanavua samaki.
Samaki wao walipowaijia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku hiyo isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiijia hivyo.
Unaona, siku zingine samaki hawakuji, lakini siku ya Sabato wanaletewa samaki kwa sababu ilikuwa ni mtihani Mungu anawafanyia. Wakafanyaje?
Basi namna hivyo tuliwatia mitihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Unasikia, ni kuasi, waliasi, Mungu akawaweka mitihani. That's why Mungu anawaletea samaki juu juu waone wakaasi.
Unaona? So hawa ni watu walifanyiwa mtihani. Yeah. Sio wewe unafaa kuabudu kila siku.
Oh, walifanyiwa mtihani hiyo siku ya Sabato.
Yeah.
Wakaivunja hiyo siku.
Kabisa.
Na Mungu alitupilia mbali hiyo siku.
Alitupilia mbali 4:4. Kitabu cha Ibrania, Mungu alitupilia mbali kabisa.
Hamna kitu kinaitwa Sabato.
Sabato Mungu alitupilia mbali kabisa. Hakuna mambo ya nini, alitupilia mbali.
Mambo ya Waebrania 4:4 inasema
kila siku unaabudu, hakuna mambo ya kuhepa ibada. 4:4 muonyeshe.
Kwa maana,
angalia na macho yako.
Kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alikuwa amenena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba.
Ati Mungu alistarehe siku ya saba. Sikiza habari.
Kwani Mungu ni mwanadamu astarehe?
Teremka.
Alistarehe siku ya saba. Akaziacha kazi zake zote.
Asante.
Na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba
kuna watu
limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Kwa sababu ya kuasi kwao aweka tena siku fulani.
Angalia, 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 aweka tena siku fulani. So ile imeondolewa, Mungu ameweka siku fulani. Waebrania 4.
Waraka wa Waebrania 4 nafasi gari.
kidogo kwa gari Unaona? Waraka wa Waebrania 4:4. Yeah. Mungu aweka tena siku fulani. Ile ameondoa. Yeah.
Kwa hivyo siku ya
Sabato ya Jumamosi tunaenda Jumamosi? Hakuna hiyo. Ndio unaona kuna watu wanaenda Jumapili na ni Wakristo. Na kuna Wakristo wengine Jumamosi. So hawajawekewa siku maalum. Isipokuwa sisi Waislamu Mungu ametuwekea kila siku msikitini. Lakini nyinyi Wakristo ndio hivyo. Kuna siku mmewekewa. Nyinyi ndio unaona wengine wanaenda Jumamosi, wengine Jumapili. Na ukienda kukosoa Jumapili anakuambia nionyeshe mahali naambiwa nisiende Jumapili. Hakuna. Wa Jumamosi anakuambia nionyeshe, hakuna. Unaona sasa ni kila mtu anakaa na fikra. Hata kuna wengine wanataka kutengeneza watakuwa wakienda Monday. Unaona? Lakini sisi Waislamu tunaambiwa tuende kila siku. Sisi hatuna wasiwasi. Kila siku unatuona hapa na unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, kila siku tuko pale. Una zingine?
Niko sawa.
Hauna swali lingine? Na wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Unashiriki kanisa gani?
Kwa sasa siendi hivi saa hii.
Saa hii umeachana nayo. Umechoka nayo. Karibu katika Uislamu.
Kwa nini umechoka mapema?
Haendi, anasema haendi. Sasa kama na lakini wewe ni Mkristo. Basi karibu katika Uislamu kwa sababu sasa hata uendi. Kwa nini uliacha kwenda? Ama sadaka ndo wanaitisha sana?
Hapana. Hapana.